So today, I would like us to discuss youth ministry in the 21st century.
Mungu akubariki. Leo natamani tujifunze juu ya idara ya vijana karne ya 21.
What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
Where are we getting that from?
Tunapata hiyo wapi?
And how does it apply to a local church setting?
Na je, inatumikaje katika kanisa mahalia?
I want to warn you, I am going to say some things which may be uncomfortable for you.
Nipende kuwaonya, ninaweza kwenda kusema mambo ambayo huenda yasiwe mazuri kwenu, lakini naomba ya kwamba mtanisamehe, maana siongei kwa niaba yangu,
But I pray that you will forgive me, because I don't speak of myself. I speak as the Spirit leads me.
ninaongea kadri Roho anavyoniongoza.
So if this is a detriment to your personal comfort,
Na hivyo kama hii itasumbua hali yako, nitamshukuru Mungu kwa hilo, ili mabadiliko yaweze kutokea, ili matengenezo yaweze kutokea siku hii ya leo.
I thank God so that reformation may come to be. Reformation may happen today. Why?
Kwa nini
We are losing many young people.
tunapoteza vijana wengi?
Those of you who are following the official meetings of the Seventh-day Adventist Church,
Wale wanaofuatilia mikutano ya kanisa letu,
you will remember that Dr. G.T. Ng at the time,
utakumbuka Dr. GT wakati ule,
who was the executive secretary of the Seventh-day Adventist Church at the General Conference, he reported during the session
ambaye ndiye alikuwa katibu wetu mkuu kule General Conference, aliripoti katika mkutano,
that the church between 2010 and 2015 gained 6 million members.
kanisa kati ya mwaka 2010 hadi 2015 lilipata washiriki milioni 6.
But within the same period, the church lost 3 million.
Lakini katika wakati huo huo kanisa likapoteza washiriki milioni 3.
It means 50% went in,
Hiyo inamaanisha 50% iliingia, 50% ikatoka.
50% went out. We must close the back door.
Tunatakiwa kufunga milango ya nyuma.
We must have a youth ministry that is relevant.
Tunatakiwa kuwa na idara ya vijana yenye mashiko.
And what has motivated this kind of speech
Na ni nini kinachosukuma mazungumzo kama haya?
is because the majority of the people who left the church are young people.
Ni kwa sababu watu wengi walioliacha kanisa ni vijana.
Why are they leaving the church?
Kwa nini wanaliacha kanisa?
I want you to know, studies have been done.
Napenda ufahamu, utafiti umefanyika.
Research has been done.
Utafiti umefanyika.
Young people have no problem with the doctrines of the church,
Vijana hawana shida na mafundisho ya kanisa,
because no one can have a problem with the Bible teaching.
maana hakuna mtu wa kupata tatizo na fundisho la Biblia.
Truth is truth, whether you love it or not.
Ukweli ni ukweli, huo unaupenda au hapana.
But what young people are saying today
Lakini vijana wanachosema leo
is that the way in which we relate is one of the factors that is causing them to jump ship.
ni kwamba namna tunavyohusiana leo ndicho kinachowasababisha kuruka kutoka melini.
Young people are also saying the reason why we are leaving
Vijana pia wanadai ya kwamba sababu ya wao kuondoka kanisani
is because we don't feel like we belong to this church.
ni kwa sababu hawahisi kuwa sehemu ya kanisa hili.
They don't feel like they belong.
Hawahisi kama wanahusika na kanisa hili.
And if they don't feel like they belong, let me tell you, the devil is ready to receive them.
Na kama hawahisi hivyo, nikwambie, Ibilisi yuko tayari kuwadanganya
And he will utilize their energies.
na atatumia uwezo wao,
And they will go with the flow.
na wataweza kwenda na mvuto huo, na itabidi tutumie fedha kuweza kuwarejesha tena.
And we would need to spend money to get them back. It makes logical sense
Inaleta akilini ya kwamba kabla hili halijatokea, inaleta akilini jambo la kiuwakili kwamba kabla hatujawapoteza
that before this happens, it makes stewardship sense that before we lose them, we must adjust
ni lazima tubadilike
and begin to bring embracing around our young people.
na kuanza kuleta kumbatio kwa vijana wetu.
We need to be as wise as serpents.
Tunatakiwa kuwa wenye hekima kama nyoka.
I'm therefore suggesting to you today,
Na hiyo basi napenda kupendekeza kwetu leo,
we don't need to alter or change any principle.
hatuna haja ya kubadilisha msingi wowote ule.
But I say to you, Mzee, Mchungaji, we can change methodology.
Lakini niwaambie leo, mzee, my pastor, tunaweza tukabadilisha mifumo.
Amen?
Amen.
We can change methodology.
Tunaweza kubadilisha mifumo.
Let us go to our presentation.
Twende sasa katika wasilisho letu.
Do you remember when pastors were telling you that Facebook is evil?
Je, mnakumbuka wachungaji walipokuwa wakiwaambia Facebook ni si nzuri?
I won't ask for the pastors here who said Facebook is evil. I will not ask for Mkono.
Sitawaomba wachungaji wanyoshe mikono waliokuwa wakisema hivyo.
I will not ask for Mkono. I will not.
Sitafanya hivyo.
But I know there are pastors who have said social media is evil.
Lakini ninafahamu kuna wachungaji waliodai kwamba mitandao ya kijamii ni si mizuri.
It's a reoccurring phenomenon.
Na ni jambo halisi linaloendelea.
When the TV came,
TV, runinga zilipokuja, watu walidai runinga pia si nzuri.
people said the TV is evil. In fact, the conversation started when the newspaper came on board.
Na pia mazungumzo haya yalianza magazeti yalipokuja.
And people said, this is evil.
Na watu wakadai pia kwamba haya ni maovu.
But I ask you the question, hasn't the same God said,
Lakini nikuulize swali. Je, si Mungu huyo huyo aliyesema kwamba katika siku za mwisho maarifa yataongezeka?
in the last days, knowledge shall increase? So we need to utilize the transformations and revolutions around us
Hivyo tunahitaji kuweza kutumia mabadiliko yanayotuzunguka
for glorifying Jesus.
kwa ajili ya kumtukuza Yesu.
So, when the pandemic struck,
Hivyo magonjwa haya yalipotupiga, wachungaji hao hao, mzee yule yule
the same pastor, the same elder who said social media is evil,
ambaye alisema mtandao wa kijamii ni muovu,
they said, please attend church on Facebook.
hao hao ndio wakaanza kusema hemu hudhurieni makanisani kwa Facebook.
True or false?
Je, ni kweli au hapana?
It happened.
Ilitokea.
Now, I want to tell you, the problem is not the TV.
Sasa nipende kuwaambia, shida sio runinga.
The problem is the one who fails to be a selective viewer.
Shida ni mtu anaposhindwa kuchagua nini cha kutazama.
Amina.
Amen.
Failing to be a selective viewer.
Kushindwa kuchagua nini cha kutazama.
The TV on its own has no soul.
Runinga yenyewe haina roho yoyote.
The TV can be used for good or for bad.
Runinga inaweza ikatumika vizuri au kwa uovu.
And social media can be used for good and for bad.
Na mtandao wa kijamii vivyo hivyo unaweza kutumika hivyo.
I know that there are some challenges on social media.
Ninafahamu kuna changamoto kwenye mitandao ya kijamii,
But to have a blanket statement like social media is terrible and evil, that somebody today needs to repent.
na mtu yule anayedai kwamba mitandao ya kijamii ni miovu, mtu kama huyo aungame leo.
There is something to benefit from this.
Kuna kitu cha kufaidika kwa hilo,
Because people have seen the light.
maana watu wameiona nuru.
And the reason why the General Conference Youth Ministries is on social media is because we know our clients are on social media.
Na sababu ya idara ya vijana pale makao makuu ya kanisa kuwepo kwenye vyombo hivi vya mawasiliano ni kwa sababu wadau wake wengi wapo huko.
Our clients, the young people, they are on social media.
Wadau vijana wapo kwenye mitandao ya kijamii.
Their first language today is not Swahili, it's not English, it's not French, it's social media.
Lugha yao ya kwanza leo sio Kiswahili, sio Kiingereza, wala sio Kifaransa, ni mitandao ya kijamii.
10 years, 15 years ago,
Miaka 15 nyuma,
Pastor, you'd never hear a young person say, I will WhatsApp you later.
mchungaji usingesikia kijana akisema nitakuWhatsApp baadaye.
But today it's happening.
Lakini leo inatokea.
Today we hear, I will WhatsApp you later.
Leo tunasema nitakuWhatsApp baadaye, nitaongea na wewe baadaye,
I will talk to you later. We will connect later.
tutazungumza baadaye.
We have young influencers.
Tuna vijana wanaofundisha kwa njia ya mitandao.
In Brazil, it was even reported on Hope Channel, on Adventist Review, and even on the official page of the Seventh-day Adventist Church,
Kule Brazil ilitangazwa hata kwenye Hope Channel, katika Adventist Review na hata katika chapisho la kanisa, ya kwamba
that young people are using TikTok, Instagram, Facebook to spread the gospel.
vijana wanatumia TikTok, YouTube, Facebook kuweza kusambaza Injili.
And I'm going to demonstrate that kind of change in a few minutes.
Na ninaenda kuonesha badiliko kama hilo ndani ya dakika chache zijazo.
So we decided as a department
Hivyo tukaamua kama idara ya vijana ya kwamba nasi tunatakiwa kuwa kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kuwafikia vijana wetu.
that we need to be on social media so that we can be relevant to our young people. Let me tell you, through social media, information is sent instantly,
Acha nikwambie, kupitia mitandao ya kijamii ujumbe unatumwa papo hapo dunia nzima kwa haraka.
worldwide. Soon, we will not come here to worship. Are we together?
Hivi karibuni hatutakuwa tunakuja kuabudu kama hivi.
Soon, the persecutions will start.
Karibuni mateso yataanza na tutatakiwa kuabudu katika nyumba zetu, kuabudu katika mapori.
And we have to worship in our homes. And we have to worship in the bush. Where there is no deacon or this, we are all in the bush praying.
Hakuna shemasi, hakuna yeyote, tupo maporini tunaomba.
We need to start preparing for the last days.
Tunatakiwa kuanza kujiandaa na siku za mwisho, na lazima tufahamu sasa ndiyo wakati kuweza kujiandaa.
And we must realize now is the time to prepare. And I think the pandemic is preparing us
Na ninadhani gonjwa hili linatuandaa kwa ajili ya siku za mwisho.
for the last days. So we decided we are going to mobilize these young people on social media.
Hivyo tukaamua kwamba tutawasukuma hawa vijana kupitia mitandao ya kijamii, tutawapatia rasilimali, tutawawezesha, tutawapatia program mbalimbali.
We will give them resources, initiatives, programs. So please, if you are a young person here today,
Hivyo tafadhali, kama wewe ni kijana hapa leo,
these are your social media handles.
hivi ndivyo vitendea kazi vyenu katika mitandao ya kijamii.
gcyouthministries.org.
Na unaweza ukafuata website hiyo gcyouthministries.org,
That is the website for
na ndiyo tovuti
the General Conference Youth Ministry.
ya idara ya vijana General Conference.
I ask you a question.
Nikuulize swali.
Does this website belong to Gary or to Andres or to myself?
Je, hii tovuti ni ya Gary, ya Andres au ni ya kwangu?
Whose website is it?
Hii tovuti ni ya nani?
Whose website is it?
Hii ni ya nani?
It's yours.
Ni tovuti ya kwako.
It's not ours.
Si tovuti yetu, ni tovuti yenu.
It is yours. Therefore, utilize these resources
Na hivyo basi, tumieni rasilimali hizi
and take those materials provided for you for free and make use of them.
na chukueni hivyo vitendea kazi vilivyotolewa kwenu bure kabisa, na hebu vitumieni.
We'll talk about one of the aspects in this presentation, how you can be relevant in the 21st century for youth ministry.
Tutazungumzia jambo moja kwenye wasilisho hili, namna ya kufanya kazi na vijana katika karne hii ya 21.
One of the things that you must do
Jambo moja la kufanya
is to know the resources.
ni kufahamu zana za kazi.
Know the resources.
Fahamu zana za kazi.
GC Youth Ministries is your website.
GC Youth Ministry ni tovuti yenu.
Now, some of the young people here, I want to tell you young people,
Sasa vijana wengine hapa natamani niwaambie,
some of you, you go to Google and you ask Dr.
wengine mnaenda Google na mnamuuliza daktari Google, leo
Google. Today, we are stopping that.
tunaacha kufanya hivyo.
You do not go to Google.
Hautakiwi kwenda ku Google, unaenda gcyouthministries.org.
You go to gcyouthministries.org. That's your website.
Hiyo ndio tovuti yenu.
Google will tell you many things.
Google itakwambia mambo mengi
And you will have so many truths on Google.
na utapata kweli nyingi mbalimbali kwenye Google.
You have no framework to know which one
Hautapata wigo wa kuona kipi ni sahihi kwa ajili ya division yako.
is relevant for your division. So please, all the young people today, I'm making a call.
Hivyo tafadhali, vijana wote leo ninatoa wito kwenu,
Stop Dr. Google
acheni Dr. Google na endeni kwenye gcyouthministries.org.
and go to gcyouthministries.org. If that is your desire, I want to see your mkono.
Kama ni tamanio lako, hebu nione mkono wako juu, na nitakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Then I will baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen.
You are a new creature.
Wewe ni kiumbe kipya, usifanye yale ya zamani.
Don't do the old things. Forward ever, backward never.
Mbele tunasonga na kamwe haturudi nyuma.
Forward ever.
Mbele tunasonga.
Come on, turn to your neighbor, turn to your neighbor now.
Hebu mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako na mwambie jirani, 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 tunasonga mbele, kamwe haturudi nyuma.
Turn to your neighbor and say, neighbor, neighbor, neighbor. Forward ever, backward never. Wonderful.
Vizuri, vizuri.
Wonderful. Now, having said this,
Sasa baada ya kusema hayo,
we are also on other social media platforms like YouTube.
pia tuko kwenye vyombo vingine vya mawasiliano kama YouTube.
You'll find resources there for our videos for our resources,
Utakutana na video hapo kama vitendea kazi, tukitoa promotions.
promotions, initiatives. We are also on Instagram.
Pia tuko kwenye Instagram.
You need to be connected to Instagram.
Lazima uwepo Instagram.
I know that young people now have moved from Facebook
Ninajua vijana sasa wamehama Facebook na wamehamia Instagram, wamehamia TikTok sasa.
to what? To Instagram. To what? TikTok. I know it gets crazy.
Na sasa hali inakuwa mbaya.
But if you want to be relevant for youth ministry, you have to be where the young people are.
Lakini kama unahitaji kuhusiana vizuri na idara ya vijana, lazima ufanye kazi na mahala vijana walipo.
Let me give you an illustration.
Hebu nitoe mfano.
Come, two of you here.
Naomba mabinti wawili hapo mje.
Just come. I'm not going to make fun of you, I promise.
Naomba mje, sitawatania.
I may even give you some chocolate, so just come.
Ninaweza nikawapatia hata chocolate huenda.
All right. Come.
Binti mmoja naomba tafadhali aje.
Njo, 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 njo. Don't be shy.
Usione haya.
Don't be shy.
I'm not going to embarrass you, I promise you.
Sitakutania na wala hamtazungumza lolote.
And you won't say anything. I promise. Now,
Sasa
the Bible says, you are the salt of the earth.
Biblia inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu,
And the salt
na chumvi
must savour the food.
lazima iweze kuifunika chakula.
If the salt does not come in contact with the food,
Kama chumvi haitachangamana vizuri na chakula,
the salt has no significance.
chumvi haina maana.
True or false?
Je, ni kweli au hapana?
Inasema ukweli?
It's true.
Si ndio?
It's true.
This is what happens.
Hiki ndicho kinachotokea.
When the food interacts, can you hug?
Chakula, hebu kumbatianeni.
When the food interacts with the salt,
Chakula kinapochangamana na chumvi
there is a taste.
kunapatikana ladha.
Have you ever eaten sukuma wiki without salt?
Je, umewahi kula sukuma wiki bila chumvi?
Sema.
Tell me.
Have you eaten sukuma wiki without salt?
Umewahi kula sukuma wiki bila chumvi?
It's a bit bitter, right?
Inakuwa na uchungu chungu fulani.
It doesn't taste good, right?
Haiwi vizuri.
But when you put salt in sukuma wiki,
Lakini unapoiongezea chumvi kwenye sukuma wiki inakuwa very good.
vizuri sana. Right? I know you understand.
Ninaamini mnanielewa.
Now, I'm choosing not to use meat because we are all Adventists here.
Sasa ninachagua kutotumia mfano wa nyama maana sote ni Waadventista hapa.
Amen. Amina.
Amen.
And we are in the Kanisa of God, right?
Na tupo katika kanisa la Mungu.
So I will use vegetables.
Hivyo nitatumia mboga mboga za majani.
So let me use sukuma wiki.
Hivyo nimechukua mfano wa sukuma wiki.
But that's not a joke.
Sio utani.
If you want to have good skin, you want to be handsome, you want to live long, you want to be attractive, do what God says.
Kama unahitaji kulala vizuri, je, unahitaji kuwa mtanashati? Unahitaji kuishi maisha marefu? Unahitaji kuonekana vizuri? Fanya kile Mungu anachosema.
Eat the fruits.
Kula matunda, kula mboga za majani,
Eat the vegetables. Eat, drink, drink water.
kunywa maji, fanya mazoezi.
Exercise. Go for gold award. Go for silver award.
Nenda upate hizi nishani za gold na silver award.
Amina.
Amen.
Very, very simple.
Ni rahisi sana.
You know, to be beautiful, you don't need to go and fry your hair for 2 hours.
Unajua, ili kuwa mzuri haina haja ya kwenda saluni kuchoma nywele zako masaa mawili.
Burn your hair and burn your cells.
Unajiunguza, unaunguza nywele zako.
You buy expensive materials, first coat, second coat, third coat, fifth coat.
Unanunua vipodozi vya gharama hadi mara 10.
Up to 10. Kumi. The point is, do the right thing.
Lakini jambo ni kwamba fanya jambo sahihi.
Follow God.
Mfuate Mungu.
Test God. You know, the Hebrew boys, the three Hebrew boys, oh, the four Hebrew boys, they said after 10 days, test us.
Wale vijana wa Kiyahudi watatu, wale vijana wanne walisema baada ya siku 10 hebu tujaribu.
They were intelligent.
Walikuwa na akili, walikuwa ni wazuri,
They were handsome. And they were very smart.
na pia walikuwa wana akili sana, walikuwa wa haraka sana.
They were sharp. Do you want to be sharp?
Je, unahitaji kuwa na akili nyingi?
Do you want to make an impact in your community?
Unahitaji kuwa na mshiko katika jamii yako, katika kanisa lako?
In your local church? Do what God says, and God will bless you.
Fanya kile Mungu anachosema na Mungu atakubariki.
Can I tell you a secret?
Hebu nikwambie siri.
Can I tell you a secret?
Nikwambie siri.
Are you going to believe me?
Je, mtaniamini?
Are you ready for the secret?
Je, mko tayari kwa siri hii?
But please don't tell anyone, okay?
Usimwambie mtu yeyote.
Do you promise me that it stays here within us girls?
Je, mnaniahidi hamtamwambia mtu?
Eh?
Itabaki hapa tu kwetu.
You know the girls are the ones who like to gossip, so it stays here with us.
Unajua wasichana ndio wanaopenda kunong'ona hivyo, lakini itabaki hapa.
Here is a public secret.
Hapa tupo mbele za watu.
I don't know if you believe it, but I want to say it for the glory of Jesus.
Sijui kama tunakubali hilo, lakini napenda nilisema kwa utukufu wa Yesu.
I have never eaten meat.
Kamwe sijawahi kula nyama,
Yet I come from Botswana.
lakini bado ninatoka Botswana.
And Botswana is a beef country.
Na Botswana ni nchi ya nyama.
So all that you see here
Hivyo kote unakokuona hapa ni mboga za majani, sukuma wiki, tembele,
is vegetables, sukuma wiki. No, I'll tell you now. No. I know the name in Swahili.
what's that?
What are beans, man? I forgot the name.
Maharage, maharage, maharage,
Maharage! Beans. Beans. Grains, water, exercise.
nafaka, maji, mazoezi na kumtumaini Mungu.
Trust in God. Let me tell you, in all the years of my life, praise God with me, This year, I'm turning 40.
Nikwambie kitu, katika miaka yote ya maisha yangu, Msifu Mungu. Na huu mwaka ninaelekea miaka 40.
40 this year.
Miaka 40 mwaka huu.
I have never been hospitalized.
Kamwe sijawahi kwenda hospitali.
Never.
Kamwe.
I'm not saying these things to boast to you.
Sisemi haya kujisifu kwenu.
I'm saying these things to tell you what the spirit of prophecy says
Ninasema haya yote kuwaambia kile roho ya unabii inavyosema na namna Biblia inavyosema.
and what the Bible says. Do it.
Ifanyeni hivyo na utakuwa vizuri.
You will be good. You will be good.
Utakuwa vizuri.
I believe.
Na ninaamini.
I believe it. You know, my father was a pastor.
Baba yangu alikuwa mchungaji.
And then he told us, look, I want you to go this way.
Akatuambia nataka mfuate njia hii.
But at 12 years,
Lakini katika miaka 12 akatuambia mnaweza kuchagua.
he said, you must choose. Do you want to continue in the way that I've taught you, or you want to go and taste?
Je, mnahitaji kuendelea na njia hii au mbadilishe mwende kuonja?
I decided I want to continue.
Nikaamua mimi nitaendelea.
I want to be like you.
Nahitaji kuwa kama wewe.
Because he was also never sick.
Maana yeye kamwe hakuumwa pia.
But my brother decided he wants to go and taste.
Lakini kaka yangu aliamua anataka aende kuonja.
So everybody was free in the home.
Hivyo kila mtu akawa huru nyumbani.
To eat meat is not a sin.
Kula nyama si dhambi,
But to listen to God is a blessing.
lakini kumsikiliza Mungu ni mbaraka.
Amina.
Amen.
So here is the salt.
Hivyo hapa tupo na chumvi na hapa tuna chakula.
Here is the food. We are using sukuma wiki.
Tunatumia sukuma wiki.
Amina.
Amen.
Na maharage.
And beans
What else?
and matembele.
Matembele. What's matembele? It's chakula.
Anyway, it's one of the vegetables. Yes.
It's good chakula from Mungu.
It's good. Yes.
Amina. So, this is some sukuma wiki, and this is salt.
Hivyo hii ni sukuma wiki na hapa kuna chumvi.
If sukuma wiki stands alone
Kama sukuma wiki itasimama yenyewe na chumvi ikaja pembeni, je, tunaweza kukifurahia chakula?
and salt stands alone, can we savour the food? Will there be a taste? So if you want to make a difference, let the salt come to the food.
Hivyo kama unahitaji kufanyiza tofauti, hebu chumvi iingie kwenye chakula na ichangamane na chakula na viweze kuchangamana na chakula ili papatikane ladha.
Come salt. And mix with the salt. And contact with the food so that there can be a taste. Amen.
Amen.
You want this thing? Okay. Is that better now? Keep reminding me. Thank you so much. So, we are on social media because
Hivyo tupo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu sukuma wiki yetu ipo kwenye mitandao ya kijamii.
our Sukuma Wiki is on social media. And we want this Sukuma Wiki
Na ninapenda hii sukuma wiki imfahamu Yesu.
to know Jesus. And these are the young people.
Na hawa ndio vijana.
Amen.
Amen.
So we have to go to where the young people are.
Hivyo inabidi twende vijana walipo.
Thank you so much.
Asanteni sana.
You may sit down.
Mnaweza mkaketi.
I will pay you for being my models.
Nitawalipa kwa kuwa mifano yangu.
You can see me after church.
Mtaniona baada ya kanisa.
Do you know your leaders?
Je, mnawafahamu viongozi wenu?
Let's see. Oh no, it went too fast. Okay, it skipped something there. Wonderful. Is that better? Okay, thank you so much. So, our leadership philosophy, my leadership philosophy
Filosofia yangu kama kiongozi
is that the more we are connected, the more we can learn from each other.
ni kwamba kadri tunavyokaribiana kwa karibu ndivyo tunavyoweza kujifunza zaidi.
And the more we can have creative ideas to progress the work of God.
Na ndivyo tunavyoweza kupata mawazo mengi ya kuendeleza mbele kazi ya Bwana.
So, there must be some cross-pollination that happens.
Hivyo lazima kuweze kuwa na mwingiliano unaotokea.
When we see ideas from Brazil and Korea
Tunapopata mawazo kutoka Brazil na Korea, kutoka China,
and China and Europe,
kutoka huko Ulaya, kutoka Amerika ya Kusini, kutoka Afrika Mashariki, kutoka Afrika ya Kusini, Afrika ya Magharibi, kutoka Asia, hizi sehemu zote
North America, East Africa, Southern Africa, Western Africa, Asia, all these places. When we see what's happening in other places,
tunapokuwa tunaona nini kinaendelea mahala tofauti, tunafanya maendeleo, tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu, na tumepewa kazi ya kusonga mbele na kufanya kadri tuwezavyo sasa.
we improve. We learn from each other. And we have been given a task to go forward and do our best now. So we must not wait for tomorrow.
Hivyo hatutakiwi kusubiria kesho, na ndiyo maana ninaamini Kama nitakaribiana nawe, ninaweza kujifunza kutoka kwako.
And this is why I believe if I'm connected to you, I can learn from you. Can a pastor learn from a young person?
Je, mchungaji anaweza kujifunza kutoka kwa kijana?
Let's hear the answer.
Hebu tusikie jibu.
Can a pastor learn from a young person?
Je, mchungaji anaweza akajifunza kwa kijana?
Can a young person learn from a pastor?
Je, kijana anaweza akajifunza kwa mchungaji?
We learn from each other.
Tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu.
Even though I serve at the General Conference,
Hata kama natumika kule General Conference, haina maana ninafahamu kila kitu.
it doesn't mean I know everything. So I can learn from you.
Hivyo ninaweza kujifunza kutoka kwenu.
I want to tell you, leaders, pastors, let us leave our lofty heights
Nipende kuwaambia viongozi, wachungaji, hebu tushuke katika nyadhifa zetu za juu na kuja katika nyadhifa za watu wa kawaida na tuweze kuungamana na vijana.
and come to the level of people and connect with young people. That's how you become relevant in the 21st century.
Na ndipo unapokuwa na mashiko katika karne ya 21.
Culture says to you, and this is African culture, because I'm an African, I know culture says the young person must be the one to come to the pastor
Tamaduni inakwambia, na ndiyo tamaduni ya Kiafrika, maana mimi ni Mwafrika, ninafahamu tamaduni inasema kwamba kijana lazima yeye ndiye amfuate mchungaji au kwa mtu mzee.
or to the elderly person. But today, I say to you, Pastor, you are the one.
Lakini leo ninawaambia wachungaji, wewe ndiye mzee, wewe ndiye unayetakiwa kwenda kwa vijana.
Elder, you are the one who must go to the young people. What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
He left the spectacle and glory of heaven
Aliacha enzi na utukufu wa juu mbinguni na akaamua kushuka chini, akafanyika kuwa mwili, akachukua mfano wa mwanadamu, akateseka kama sisi, akafa msalabani, akatuungamanisha upya kwa Baba,
and came down, incarnated, took the form of a man, suffered like us, died on the cross, reconciled us to the Father, so that as he speaks the language of love,
ili anapozungumza lugha ya upendo nasi pia tunaweza kusogezwa karibu naye.
we may be won to him. Pastor, Wazee, do the same thing that Jesus did.
Mchungaji, wazee, fanyeni vivyo hivyo kile ambacho Yesu alifanya.
Come down to the level of young people.
Shukeni chini hadi kwenye ngazi ya vijana.
God expects you to take the first step.
Mungu anakutarajia kuweza kuchukua hatua ya kwanza.